Kuna kitu kinamsumbua Uchebe.
Uchebe kuna kitu kinamsumbua. Swala la kupiga. Unajua
Kuna roho zinamfuatilia.
roho gani?
Yaani unajua kuna wanasemaga zile kwa mfano mtu anayepiga kuna roho za kupiga. Yaani unakuwa na roho fulani za kupiga piga.
Kwa sababu swala hilo unajua hata Shilole wakati kuna Shilole pia alishawahi kutoka mara nyingi amevimba hivi Uchebe kampiga, eh?
Yes. Eh,
Sio mara ya kwanza. Yaani Uchebe anaonekana gym ambayo anaifanya Uchebe ni gym ya kupiga. Ha? Yaani anafanya mazoezi ili wanawake tu, kwa nini asipige wanaume?
watu. Lakini mbona anapiga wanawake tu? Hatujai kumwona anapiga wanaume.
Atapigwa vibaya.
Sasa anafanya gym ule na ngumi, naona kama ana train anapiga ngumi fulani.
Kwa nini? Sijui kinakusumbua nini Uchebe, kitu gani ambacho kinakusumbua na kwa nini unapiga?
Na kwa nini wanawake tu ndio inakuwaga easy kuwapiga?
Yaani kwa nini unapiga? Yaani kwa nini unapiga? Hivi unajua mwanaume kupiga mwanamke ni yaani uwezo wake wa kufikiri ndio unakuwa umeishia hapo. Yaani hana uwezo mkubwa wa kufikiri.
Mimi nahisi pia sometime kwenye mahusiano Uchebe anatawaliwa na wivu sana ambao unampelekea kupiga.
Hata kama
Unajua kuna Uchebe ukimtizama ni mtu mstaarabu sana, ana dini na sio mtu mgomvi kwenye watu, yani macho ya watu, hata wanaume wenzake sasa hivi kusikia kwamba amegombana na mtu.
ndio.
Lakini ugomvi wake mkubwa unakuwaga na wanawake
Na wanawake ambao yuko nao kwenye mahusiano, si ndio?
kwenye mahusiano, ndio ambao huwa anagombana nao.
Mpaka anafikia hatua ya kuwapiga.
Hatuja kumsikia amempiga mtu ambaye haiko related naye, yani haiko kwenye mahusiano naye yoyote ya kimahusiano.
Okay.
Lakini watu wote ambao amewahi kuwapiga ni watu ambao alikuwa anahusiana nao
Lakini na kuna wale ambao sisi tunawajua na kuna wale ambao pengine hatuwajui na amewapiga.
hatuwajui.
He. Kwa sasa Uchebe, na taarifa ambayo tulikuwa nayo pia kwamba yuko kwenye mikono ya polisi, si ndio?
Yes, japokuwa tumejaribu kuwatafuta pia watu wake karibu hapa, simu hawapokei.
Ehe. Hiyo ni sehemu ambayo ameenda kujifunza na kuonekana amekosea wapi na nini. Lakini mwisho wa siku yani Uchebe, kuna vitu vingi sana vya kufanya ukiachilia mbali kupiga, si ndio?
Yes.
Kuna namna nyingi ya kumfunza mwanamke wako na si kumpiga.
Mimi binafsi yangu mwanamke nikiona amenikwaza, mimi naachana naye tu.
So unapiga kwa sababu yani
Nakaa pembeni, nafanya maisha yangu mengine, natafuta mtu mwanamke mwingine.
na ni udhaifu kupiga. Yani Uchebe anashindwa hadi na jogoo. Unajua jogoo ampigi mke wake kuku.
Nadhani uwezo wa kucontrol baadhi ya feelings kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine zinatofautiana. Uchebe yeye anashindwa kujicontrol. Either anakuwa ameingia na miguu yote miwili, kwa hiyo mwanamke kwa kuchomoka kwake anaona ni bora liwalo na liwe.
Apige. Lakini sasa ndo sisi tunakwambia ukibahatika kutuona hapa kutusikiliza ni kwamba labda kama hujaambiwa ni kwamba mwanaume kumpiga mwanamke wake ni udhaifu. Yani ni kwamba unaonekana yani umekosa la kufanya tena.
Yeah.
Umeelewa? Kitu ambacho si sawa.
Yaani ni hatua ya mwisho, tena hatua mbaya, kwa sababu ukizingatia sasa hivi hata sheria nyingi haziruhusu
Ni hatua ya mwisho ambayo kwako wewe ni hatua mbaya. Yaani tukisema hatua ya mwisho tuna maana yani ukisema hatua ya mwisho ina maana kwamba amejaribu kila kitu. Sasa ile haifiki hata hatua ya mwisho. Yaani yule ni udhaifu. Ni kwamba kama ilibidi afikirie hapa mpaka posta, yeye kafikiria hapa mpaka
mpaka tuseme wapi hapo kanisani hapo Oysterbay,
kanisani. Ndo mwisho wake wa kufikiria. Yaani ana upeo mdogo wa kufikiria. Huwezi kupiga mwanamke.
watoke karibu amshauri hivi, hana marafiki. Rafiki yake mkubwa wa kiume nani?
Sidhani kama ana marafiki.
Namuona rafiki yake mkubwa sana ni nani, anamposti huyu na mapozi, ndo anamuita kaka, hajapokea, itakuwa amelala sasa hivi.
Na pia afu umempigia hajapokea. Na hii sio kwa Uchebe, mwanaume yote ambaye unapiga, yani katika hali ya kawaida jogoo mwenyewe yule hampigi nani yule kuku.
Kuku mteteo
Ampigi tete, ampigi kuku wake mke wake.
wanapigana wenyewe kwa wenyewe majogoo.
Majogoo kwa majogoo. Wewe umeona wapi kuku anapigana jogoo anaenda kupigana na mama kuku? Eti mama kuku.
Sisi tumshauri Uchebe.
Yes, tunakushauri Uchebe kwamba kuna vitu vingi sana vya kufanya mwanamke anapokukwaza, si ndio? Lakini sio kupiga. Kupiga ni udhaifu, kupiga ni yani umefikiria padogo sana. Yani ndio mwisho wako wa kufikiri ni hapo.
Kama kuna kama siku hizi kuna wanaume pia wananyanyaswa na wanawake bwana. Kama atakuwa anapitia manyanyaso, ananyanyaswa, anaweza yaani nasema hivi, siku hizi pia kuna hata unyanyasaji wa kijinsia kwa upande wa wanaume, wananyanyaswa na wanawake pia, wake zao, wapenzi wao.
Hakuna sheria yoyote ambayo inasema mtu kupigwa pigwa.
Kwa nini asiwe anaenda kushtaki kwamba ananyanyaswa kuliko kufikia kupiga?
Sasa si anaona kwamba nikienda kusema huko nanyanyaswa na nguvu zote hizi nitaonekanaje?
Na nguvu zote hizi kwamba ataonekanaje? Mwisho wa siku anakuwa safe kisheria, unajua.
Lakini sasa kwa hiyo hatua ambayo ama kwa hayo
Au ni kuachana naye tu. Mimi nadhani pia tuzungumze na washikaji zake wa karibu na Uchebe, wakae chini nao wazungumze naye vizuri kwamba haya masuala ya kupigana na wanawake tuachane nayo kama vipi.
Wazungumze naye vizuri. Kwa sababu leo mambo marahisi sana ambayo watu wanayaongea ni kwamba watu tunatembea na maradhi yetu bana. Wewe unanipiga hapo mimi nimeanguka, nani ataamini kwamba na ugonjwa wangu?
Yes.
Itaonekana tu umeniua wewe umenipiga.
Sisi tunamwombea Uchebe kama kabla bado hajatoka, basi Mungu amsaidie atoke na maisha mengine yaendelee.
Achana na hiyo roho ya kupiga piga hiyo, achana nayo. Wewe ukiwa na hasira piga ukuta.
Na inabidi tufanye dua ya kukemea hiyo roho za kupiga piga ziondoke hizo.
Kama una hasira piga ukuta. Na nyinyi wanawake ambao mnapigwa, kwa nini mnaendelea kukaa? Mimi siwezi mimi. Kwanza mimi sijawahi kukutana na mwanaume ambaye anapiga. Na ikitokea nimekutana naye, alo, hey.
Unatoka nduki mita 100.
Mimi naondoka, yani haiwezekani mtu ambaye anakupenda akupige hata siku moja.
Unasemaga anayekupenda hawezi kukupiga.
Hawezi kukupiga yani. Sasa hapo unakuta akupendi sana kufanya unaumia hivyo, unapata.
Kwa mtu anayekupiga anakuwa hakupendi.
Si ndio maana mimi Shilole nimempongeza sana alivyotoka kwa Uchebe. Yaani amenusurika na vitu vingi sana Shilole, sana. Yaani amenusurika na vitu vingi sana.
Mimi kwa akili yangu ya kawaida kumpiga mwanamke no.
Kuna namna nyingi sana ya kumkanya mwanamke lakini sio kupiga. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo Uchebe wanawake wanakufanyia ambavyo vinapelekea unapata hasira unataka kupiga, ni bora huyo mtu kuachana naye kuliko kama hivyo.
Ili kuepusha mambo mengine yasiwepo tena, kwa sababu I'm very sure kwamba Uchebe ana familia ambayo inamtizama, kuna watu nyuma ambao wanamtegemea.
Inamtizama
Yeye kutokuwa huru na kuwa chini ya mikono ya jeshi la polisi pia inakuwa sometime inapunguzia watu ambao wanamtegemea, na mambo yake na biashara zake na nini zinakuwa haziwezi kwenda kwa sababu msimamizi ndio huyo yuko kwenye matatizo.
mambo yake anashindwa kwenda sasa.
Anyways, all in all we wish you the best Uchebe, uweze kuondokana na matatizo hayo ambayo sasa hivi yanakuandama.